Salama na tumefika Morogoro salama majira ya saa 7 hivi, na baada ya mapumziko ya chakula cha mchana na kupumzika kidogo, jioni hii tumetrain kwenye uwanja huu wa Jamhuri ambao tutafanyia mchezo wetu siku ya Jumapili. Kwa hiyo tuna train leo na kesho kwenye uwanja huu huu. So far wachezaji wako vizuri. Tumekuja na kikosi chote isipokuwa wachezaji watatu wa kikosi cha kwanza ambao ni Ramadhani Kabwili amepata matatizo ya kifamilia, Farid Musa ambaye ameugua na Mapinduzi Balama ambaye naye tunajua anaendelea na matibabu ya mguu wake, lakini wengine wote wamekuja na wako vizuri kwa kweli, na tunaamini kwamba wana determination kubwa sana kuhusu mchezo huu, na sisi tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunapata ushindi na tunautumia vizuri uwanja wa Jamhuri ambao kwa kiasi fulani umekuwa sio rafiki kwetu kwa sababu ya matokeo ambayo tumekuwa tukiyapata hapa katika misimu kama miwili mitatu iliyopita, tunapata matokeo ya sare hivi.
Kwa maana hiyo wananchi watarajie pengine matokeo mazuri dhidi ya Mtibwa Jumapili.
Ya, tunapojiandaa sisi tunajiandaa kwa ajili ya kupata ushindi na tunawaambia matarajio yetu kupata ushindi kwenye mchezo. Kwa mengine yanayotokea, kwa sababu sisi binadamu tunapanga na Mwenyezi Mungu anapanga, lakini tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri, wanafundishwa, wanakaa sehemu nzuri, wanafanya mambo vizuri. Kwa hiyo tunaamini katika uzuri huo basi tutapata matokeo mazuri.
Naam. Benchi la ufundi linasemaje pamoja na matokeo ambayo mmekuwa mkiyapata? Inaonekana kwamba timu ina struggle na kitu hiki hakiwafurahishi baadhi ya mashabiki wakiona kwamba wanakuwa wameshikilia roho mkononi pale timu yao inapokuwa inacheza.
Raha ya ligi ni kuwe na ugumu. Unajua kama Yanga anaingia anampiga mtu bao 6-7 6-7, hakuna ligi hapo. Na tunaamini kwamba kila timu imejiandaa vizuri sana kuhakikisha kwamba inapata matokeo kwenye msimu wa ligi. Kwa hiyo kila timu inapoingia kwenye ligi inakuwa na ndoto za kupata ubingwa au inakuwa na ndoto zake za kupata matokeo inapo.
Naam, ni Hassan Bumbuli, afisa habari na mawasiliano Dar es Salaam Yanga Africa.